Lizungumzia hilo lisije likatukuta la tarehe 9 mwaka jana. Ilikuja ameuliwa, amekufa, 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 Bimsumi amekufa, amekufa. Watu wakatoka kwenye focus wanasubiria msiba, kumbe ni mtu alijafa kwa mamake. Mwisho wa siku linajitokeza hadharani, limevaa maushungi. Oya, tunataka nchi, afe asife, ukilala ukiamka, waza nchi.
Shida yetu sio Samia, shida yetu sio Samia.
Watu
Samia tunamuondoa hata kesho.
sio Samia,
Shida yetu sisi ni CCM mtandao iondoke nchi hii, hiyo eleweke.
sio Samia.
Yaani watu wanasahau kwamba shida yetu sisi sio Samia.
Hapo hapo kaka Malcolm, hapo hapo kaka Malcolm, natoa hilo hilo tangazo na kazi hapo hapo. Hiyo komenti, hizo taarifa za Samia sijui yuko mahututi amekimbilia Dubai. Oya wanangu, mutini nazo huko, kama mmeziona Instagram, mutini nazo huko, na wala msizitrendishe. Yaani wewe mwanaharakati usizitrendishe hizo taarifa.
Tangazo
Wewe mwanaharakati uliyeiva usisubutu kuingia kwenye mziki wao. Huo ni mziki unaandaliwa kwa mamake. Usisubutu mwanaharakati kutoa mguu kwenye mstari uliopanga. Tupo kwenye mstari, tuko pazuri, tusitolewe kwenye mstari.
Tanzania, Tanzania, naomba nikwambie kitu kimoja.
Asante.
Kwanza nitoe tangazo. E bwana, Gen Z wote ambao mnajijua nyinyi wanaharakati mliokomaa kiharakati, tulikuwepo toka kabla ndugu zetu ambao tulikuwa nao. Mimi inaniuma sana jua Tanzania kuna wengine tulikuwa nao na wengine wameuawa tarehe 29. Tulikuwa nao katika hizi live. Ninachotaka kusema kitu kimoja, shida yetu sisi Gen Z sio Samia, mlielewe kabisa hilo. Msiwe mnaona kabisa tunakuja kwenye hizi live au tunakuwa wanaharakati mpaka hapa tulipofika. Shida yetu ni kumuondoa mkoloni CCM. Nchi yetu haijapata uhuru na hatuwezi kumsamehe aliyowaua ndugu zetu. Hili mlitambue kabisa, mlitambue. Hatuwezi kumsamehe wote walioua ndugu zetu mwaka jana, hatuwezi kusamehe. Naomba ili mliweke kichwani. Na shida yetu sio Samia, ni mbwa tu, ni mjinga tu, ni malaya tu, ni mtu ambaye tuseme ni mcheza dansa ambaye hatuna shida naye. Yaani hili mlielewe kabisa, kama inaenda value iende tu, kwamba Gen Z shida yetu sio huyo Maza, mama yake nani Abdudu, sio shida yetu sisi. Shida yetu ni kumuondoa Kikwete ambaye amemiliki migodi ndani ya nchi. Shida yetu ni kumuondoa Rostam Aziz ambaye anavunja sheria ndani ya nchi, anaua Watanzania. Yeye sio ana uchungu na Tanzania. Rostam hana damu ya Tanzania, ni Muhindi tu ambaye kakulia Tanzania. Hatuwezi tukakubali akaendelea kutuulia ndugu zetu. Anataka kumuua na Tundu Lissu kule ndani. Hatuwezi kukubali. Shida yetu sisi, mapambano yetu, kaka yangu Polepole alihimiza wanaharakati tusipambane na mtu mmoja mpumbavu Samia, tupambane na mtu ambaye aliyemweka Samia, Angela Kizigha, Kikwete, Rostam Aziz na hawa machawa wengine ambao wao walimuahidi Samia, tutakuweka wala usijali. Baada ya Magufuli kumwambia Angela Kizigha, wewe huyu akamatwe, klipu iko muda wote mtandaoni, mnaenda mkaitafute. Magufuli baada ya kumwambia Angela Kizigha akamatwe, malaya kuku Angela Kizigha, malaya kuku huyu, yeye akaona haitoshi kukaa na boyfriend wake Kikwete, kukaa kikao na Rostam Aziz, huyu mtu kafika mbali, akiendelea kuwepo madarakani, tuna mambo yetu hayaendi, tutakwama. Huyu ni wa kuondoa.
Au usisahau Angela Kizigha anamkunywa Samia, yani anamnyonya visimi. Kwa hiyo yeye ni boyfriend wa Samia, anamkunywa.
Tanzania, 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 unapomzungumzia Angela Kizigha mzungumzie queen kama wa Uingereza kwa hii nchi, mzungumzie kama queen wa Uingereza. Niko, yani yule, yani mzungumzie kama queen wa Uingereza. Angela Kizigha ni mmoja ya watu wanao control Hii nchi kama mlikuwa mjui, mkumbukeni maneno ya Polepole ndio mtaelewa.
Kaka Malcolm, samani kaka Malcolm.
Lazima mike nikupishe ndugu yangu ongee.
Ni huyu nani Trust, huyu Marco, huyu Trust huyu ni wa kwetu, mimi simjui huyu hapa.
Huyu PFD. PFD, hebu washa mic mwanangu. Utapigwa nyundo, utakula njugu, watu wamevurugwa hapa.
Oya, ni PFD hapa wanangu, Trust Code 6.
Okay, mwanetu
Wake yule mtu wake.
Hapo sawa brother, hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa.
mwanetu for life. Mwanetu mwenyewe kwa sijamjua, sema okay fresh.
Hebu mumfollow the codex. Mumfollow PFD hapo
FD
Mnasikia?
washikaji.
hakuambiliki, watakunyosha, utakula nyundo.
Mnasikia? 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 No, naombeni niongee. Mnasikia? Naombeni kitu kimoja. Kwa hiyo kama shida yetu ni huu mfumo, kuondoa mfumo, tusipambane na aliyewekwa na huyu juu hapa, huyu Samia kawekwa. Samia kaambiwa endelea kukaa. Samia alikata tamaa mwaka jana kurudi madarakani, Kikwete kamlazimisha. Rostam Aziz amekaa naye kikao na kina Angela Kizigha, usiogope, kakalie kiti, sisi tuko pamoja na wewe. Gen Z siku ya tatu tuko tuna matumaini ni kwamba tayari Samia kashakimbia nchi. Tulikuwa na target kabisa Chalinze. Mimi naambia watu Chalinze, fungeni barabara pale. Unaona, naambia watu fungeni barabara, Msoga kule fungeni. Wale wa Masai ambao wapo kule maeneo karibu na kwa Kikwete kule na nini, vamieni. Ilikuwa ni kwamba nilitoa mbinu zote jinsi gani hata Masai wapambane, ngoma ilikuwa inaenda vizuri, lakini walichokuja kukifanya hii Azam TV, ndugu zangu nawaambieni, mimi nasema Bakhresa, Azam TV, hii Azam TV, TBC on target, yani mpo kwenye target. Tulipoishia ndio tutakapomalizia kabisa. Naambieni Azam TV ndiyo stesheni ya kwanza kurudisha nguvu ground. Ni lazima kabisa Azam TV tuipoteze kwenye mfumo. Mimi naongea kama Gen Z, naongea nikiwa na historia za mapambano ndani ya kuikomboa nchi kimfumo wa kimaandamano. Ni lazima tuendelee tulipoishia. Walipoona tunaenda kufungua majela, walipoona kabisa jela tunaenda kuzifungua, nguvu iliyowekwa chini, nguvu iliyowekwa chini ni kubwa sana, ni kubwa sana.
Oya, oya, oya Malcolm, waambie hivi. Wasafi Media tunakuja. Cloud tunakuja. Sijui nani nani wa Alikiba ile inaitwa nani?
TBC wanangu wa Tegeta, yani kuanzia Tegeta, wanangu wa Tegeta mnakiwakisha moto pale ni kiberiti, yani inakuwa ni safisha barabara pale ni kiberiti.
Tunakuja. Oya. Kiberiti. Kiberiti. Kiberiti.
Ile kanisa la Mwamposa, ile Tanganyika Packers, ile ni sehemu yetu sisi wananchi kutoa ng'ombe huko mlimikoani na kuleta pale.
Mata, oya, usiwasahau Ramata Village.
Ile sio sehemu ya nani ya mahubiri pale.
Oya. Oya. Usiwasahau Ramata Village kuma mamake wale wasanii walikuwa wanakata mauno wale. Wasenge walikuwa wanakata mauno kwenye nani za CCM wale Ramata Village maigizaji kiberiti. Yaani raundi hii kuma mama zenu. Oya, ni nali tu. Kutana na nyumba ya Mwijaku kiberiti. Kutana sijui Azam TV kiberiti. Kutana sijui Wasafi Media kiberiti. Kutana Clouds kiberiti. Kutana sijui nani nani kiberiti. Sijui nani ni kiberiti.
Mkundu, usisahau Manara Mkundu.
Oya. Kumbe babake tunatia viberiti wasengenye, tunakuja na tunakuja.
Oya, Manara TV iko sehemu gani?
Tunarudi. Tunarudi.
Ofisi zake ziko wapi?
Online TV nyumba yake tu lazima watu nayo.
Manara ofisi zake ziko wapi? Manara ofisi zake ziko wapi?
Ana online TV. Ana online TV, hana TV.
Online. Hana hata ofisi.
Ah.
Hana ofisi.
Manara ni kumfuata kwake.
Nyumba na ofisi kwa mala mamake ile nyumba na
Basi huyu tutamzawadia kumchomea nyumba yake.
Yule ni kumfuata kwake.
Kwani anaishi wapi Manara?
Yule kwake, Msenge yule kwake Kariakoo.
Anaishi wapi Manara?
Sijui anaishi Kariakoo sijui wapi.
No, sio Kariakoo, sio Kariakoo.
Yule kumfuata huko huko. Yule kuma ni kumfuata huko kule.
Yule aishi Kariakoo. Unajua yule Manara
Tena yule tunamwanika, ngoja Malcolm, yule kuma tunamwanika juani.
Jua la saa 4 hapo kwa mamake tuna mwani. Uliona yule si uliona ile movie ya Kristo akawekwa hivi kwenye msalaba akabani Manara tunalianika juani. Achoma jua la saa 4 mpaka saa 7 kwa mamake, afuliwe nguo zote baki na kachupi.
Tanzania ngoja, kuna malaya mwingine katutia uchungu leo, mama Wema Sepetu katutukana Watanzania wote tunayogombania nchi yetu, katutukana wote.
Jamani.
Mama Wema Sepetu.
Na huyu Wema alitutukana sana. Wema naye alitutukana sana. Wema naye alitutukana sana, tumchomee nyumba yake.
Ngoja bwana, huyu Wema ana duka pale Sinza ba. Mimi namuonaga sana Sinza ba. Sinza ana duka.
Alitutukana sana. Kwa nini tunamwacha hivyo hivyo?
Sinza
Tunamlemba yani.
Oya, wanangu wa Manzese wanakucha hapa na kwa pale Sinza. Kwani huyu nanili huyu?
Nchi na amani nyie.
Huyu ana duka pale Wema Sepetu.
Tuletea utovu wa amani. Kuma la mamako, amani ya mkundu wako au ya kuma? Malaya mchafu huyu. Bwana anaongea
Kwenye doria ya Wema Sepetu, la sivyo tuchome hata nyumba yake.
Yaani lazima umteketeze familia yake yote, kuma la mama yake ndo awe na adabu.
Damwana, tukikutana kesho leteni mkija mnasema kabisa Wema Sepetu duka lake liko wapi? Wale wanakuagawana nyumba
Tunatafuta information.
Wale wanakuagawana nyumba. Tuli Jackson tulimfurahisha huko Mbeya.
Ndio.
Tulimfurahisha
Yule Wema nyumba hana, yule kapanga. Wema nyumba hana, hata gari hana.
Alopanga ya agombane na mwenye nyumba, kwani kuna shida gani?
Kibiriti atajua mwenye nyumba, atajua kumara mamake. Kibiriti njuku.
Sema yule
Huyu anasema Wema tumuache.
Nyumba Wema amepanga.
Huyu anasema Wema tumuache. Unamwonea huruma gani? Alitutukana hivyo, ndugu zetu wamekufa, anaanza kututukana. Tumwache kwa nini tumwache yani kimfano?
Unasikia wanangu?
Cheka nao.
Tageti kuna mmoja hapa kaandika vizuri.
Unataka kucheka nao.
Magereza TV
Ngoja kwanza Ngoja Ngoja kwanza Marco.
Amesema mtoto wa Wema aitwe kifo. Kifo cha watu wa tarehe 24 ndo mtoto wa mama.
Da mwana ngoja kwanza. Da mwana ngoja kwanza. Wewe cheka nao. Wewe unataka kucheka nao hawa wasenge hao. Wewe cheka nao, unataka kucheka nao wasenge hao kwa mama yake. Oya mwanangu, ubinadamu huu unautoa wapi? Wasenge wametuua, wasenge wametuteka, wasenge wanatufanyia mabaya, wasenge hawapazi sauti na wakati ni wasanii, wasenge wanatukebehi na kutudharau kila siku. Oya cheka nao tena, badilisha hilo jina mwanangu. Wewe unataka kucheka nao, si ndio? Oya mwanangu, hapa tuna roho mbaya hapa kwa mamake, tuna roho mbaya ya nginja nginja. Yaani hapa ni kukanyagia shingo kwa mamake, yaani tuna roho mbaya kwa mamake. Wao wametuonesha roho mbaya, sisi tunaonesha mara mbili kwa mamake.
Tanzania mamake, Tanzania, oya Tanzania. Wanangu mkitageti vituo vidogo, yani vituo vidogo vyote mkitageti usiku mamake. Vituo vidogo vyote mkitagetiwa usiku, mkikuta bunduki wanangu, mkikuta bunduki kumala mama yake, mkikuta bunduki kwa mamake, hamna kuacha wanangu, safari ni mbele kwa mbele kwa mamake. Nchi hii itakombolewa kwa wanavyotaka wao, kwa sababu wao walivyokuja mwaka jana ndivyo tumewapokea na ndivyo tutakavyowapokea, ndio tunavyoendelea nao mamake. Alafu mnasikia wanangu, issue nyingine nataka niwaambie wanangu, najua wanangu mnanisikia kila kona. Make nikishaongea mimi Malcolm, najua nina kodi sehemu zote kwa mamake. Tunduma nishamaliza, nishapiga msasa kwa mamae. Muda wote kikinuka, nyie mtakuwa shahidi, mtasema Malcolm kweli ulisema. Nishamaliza mimi. Mbeya nishamaliza. Mwanza sina habari kwa sababu sini yule dogo alikuwa yuko Mwanza, wale madogo sijui mamake sasa hivi sijui nawapata vipi kwa mamake, walikuwa wanapiga NONDO, si ndo alishauawa, yani hata sielewi mamae. Umeona? Lakini ninachotaka kusema kitu kimoja.
Kaka Malcolm, kaka Malcolm, kaka Malcolm. Watu wa Mandutu hatujafa, watu wa Mandutu hatujafa, watu wa Mandutu hatujafa, watu wa Mandutu hatujafa.
Mwanangu,
Watu wa Mandutu tuko imara sana, watu wa Mandutu tuko imara. Watu wa Mandutu tuko imara sana, tuko imara sana.
Aki mwanangu, ngoma inaanza usiku kwa mamake, hamna mchana, ngoma inaanza usiku kwa mama yake.
Hiyo brother, hiyo inaanza hiyo game inaanza kucheza hiyo mechi inaanza saa 6, saa 6 itaanza saa 7 dakika 0 na tarehe 7 dakika 0 na mwezi wa 7 dakika 0. Hiyo mechi inaisha hiyo, haigawanyiki hiyo. Hiyo mechi haumwambii jirani, hiyo mechi unamkaa naye unafanya naye mwenyewe. Hiyo mechi umwambie hata rafiki. Hiyo mechi haina rafiki, hiyo mechi inacheza mwenyewe.
Tupigie minanda Omboi, tupigie minanda mwanangu, pie Omboi, angalia, sikia Kinachotakiwa Mboye ni kufundisha mbinu Mboi za kutoa watu kwenye manyumba mara mamake. Hamna mtu kulala huo usiku. Hamna mtu kulala mamake. Unachofanyika hapo Mboi, hizi transformer za kitaa, transformer za kitaa unashanielewa Mboi. Transformer za mamake hizi hamna polisi atakao anatembea. Hizi zote zinapigwa moto. Hizi tukiwa na lita hii moja kumamake transformer tunapiga moto kwanza za kitaa. Zile pale mnaitupia hata kama blanketi au kama kigodoro kumamake pale juu. Lakini kile kigodoro unakuwa kumamake umeshakitia kama mafuta. Ukishakuwa umekiweka pale juu pale kwenye transformer mmekirusha, alafu kile mnakitia kiberiti kumamake.
Somewhere. Malcolm. Malcolm.
Mkishakitia kiberiti, tulia damu mwana nimalizie.
Brother, unasikia
Ukishakitia kiberiti kile nanili kwenye pale kwenye transformer unarushia pale. Ile transformer lazima libutuke kumamake. Kazi ipo leo kumamake. Lazima ile nani ile transformer libutuke. Likibutuka ile transformer, nakwambia hivi, mtaani hakuna atakayelala kumamake.
Transformer likupiga baruti. Transformer linapolipuka kwa mamake. Marco, Malcolm.
Hapo ndio kimenuka na hapo ndio kimewaka na maandamano ndio yanavyoanza kumala mama zao.
Unasikia Malcolm?
Kaka Malcolm, nikwambia kitu kimoja sawa.
Transformer inavyoitika na transformer inavyoitika kwa mamake.
Unasikia watu ambao tuko Mandutu
Stage location, stage location, stage location. Wewe tulia mwanangu, stage location iko wapi?
watu wa Mandutu hamna shida, watu wa Mandutu tutaelewana tu, watu wa Mandutu wanaelewa kaka. Hata wewe Malcolm kama unatoa kodi ya kule Homeboy, sema Mandutu, Mandutu naelewa. Ukisema Mandutu naelewa.
Location, mstage location mliopo ni hatari. Oya, Malcolm.
Tanzania na wewe hujaelewa.
Naam.
Hiyo Mandutu mamake, hiyo Mandutu wewe hujaielewa mamake. Hiyo Mandutu hiyo mkoa. Mama, hiyo Mandutu mkoa mamake. Hiyo Mandutu yani ukishatajwa Mandutu, watu wa Mandutu wanaelewa. Yeye hawezi kumaliziwa mwisho. Hiyo watu wa Mandutu wenyewe wanajua kabisa pale tunatoka vipi, wanamaliza vipi. Hapo huwezi ukataja kodi ya sehemu, kodi ya sehemu kila mtu anajua. Mbagala inajulikana. Umeona? Mbagala inajulikana. Wanangu wa Mbagala tunaendelea tulipoishia kumamake. Mchengwela na maduka pale zile sehemu zote kumamake, choma moto kumala mama yake, choma moto kumamae. Na jinsi ya kuchoma moto zile sehemu, wanangu, niwaambieni kitu kimoja. Petroli haichomi kumala mama zao. Petroli haichomi kumamake. Hiyo ni unavunja frame moja kumamake, mnatumbukiza mtungi wa gesi hapo, mnauachia ukiwa unaema mtungi, unapiga puchi. Ukishakuwa unapiga puchu mtungi wa gesi, mama yenyewe mnakaa kwa mbali, mnaweka kama kiganja hivi, unaona ile dude nini? Umeona ile nasikika kwanza kumamake. Unaona ile pale kama mti, ule mti unauzungusha kama nani kitambaa, alafu unamwaga mafuta taa.
Oya kumamake unasikika kumamake.
Ukishamwaga mafuta taa, ule mti ule unaurusha kwa ndani kumamake. Ukishaurusha kwa ndani ule pale mti, lazima mle ndani na ile gesi lazima ilipuke. Si mnanielewa? Sasa hivi ni mwendo wa magesi. Oh, nasikika kwanza kumamake, mwendo wa magesi nasikika kwanza.
Unasikika kumamake, unasikika, twende nalo.
Umeelewa? Sasa hivi mafuta taa yamepanda bei, mapetroli yamepanda bei. Kama mapetroli yamepanda bei kumamake, sasa hivi tunaenda na mapetroli, tunaenda na magesi pale hapa Mbezi Beach. Wasenge hapa Mbezi Beach wameweka na kituo cha gesi mamae. Hichi kituo cha gesi chote kinapigwa moto kwa sababu kimekaa kimaslahi ya Abduli. Wanangu na wawasha kile kituo cha pale cha pale na wapi Mbezi Beach, hiki kimekaa kimasilahi ya Abduli kumamake, hiki kinapigwa moto mamae. Alafu tena wanangu, nisikilizeni, waambieni wanangu wa Gaza, wanangu wa Gaza, mwendo wa kuharibu barabara ndio mpango kumamake, hakuna gari itakayopita kumamake. Mwendo wa kuharibu barabara kumamake, barabara kuanzia pale. Wanangu wa Gaza, mimi nikisema hivyo Gaza mshanielewa kumamake. Kimara, hichi kituo cha hapo kilichokuwepo, kituo hiko cha Kimara hiki cha kuchoma moto mazima kisiwepo maisha yote hapo mamae. Tutahukumiana wenyewe kwa wenyewe mpaka nchi inapata uhuru. Kama hivyo amemhukumu Omboi, Omboi amemhukumu kimakosa Tundu Lissu. Hasa kama amemhukumu Omboi kimakosa kwa mamae zao, sisi lazima na sisi tuwahukumu tunavyotaka sisi, yani tutahukumu barabara, hakuna kupita mtu mama.
Umo kumamake, umo umo kumamake.
Na likipita gari kubwa kumala mamae zao usiku, gari kubwa zote kuanzia pale Kibaha, wanangu wa Kibaha, yani mnifurahishe kwa kitu kimoja, Kibaha gari kubwa mnachokifanya, mmesikia wanangu, mnatia kiberiti kumamake. Mkitia kiberiti kumamake, gari ile pale inafunga barabara ile migari mikubwa ile, si mnanielewa? Ikipigwa kama mitatu pale, migari mikubwa pale imefunga barabara, polisi hawataweza kupita kuja huku kuja huku mara mamake. Serikali za mtaa zote piga kiberiti, hakuna atakayekwenda serikali za mtaa mpaka tunapata uhuru kwanza sasa hivi wanangu, si mnanielewa? Si mnanielewa kumama? Alafu sasa niwaambieni kumama, umeona nani hizi? Hizi nini hizi wanangu? Hizi nini?
Hizi nini mnawajua wanokonoko wa mtaa, wanokonoko wa mtaa mnawajua, wanokonoko wa mtaa mnawajua.
UVCCM,
Mama, tunawafurahisha safari hii.
Wasenge